Mimi naitwa Elias Machibya, ni wakili wa kujitegemea lakini ni mkufunzi wa sheria. Karibuni sana. Na siku ya leo tutazungumza nini maana ya sheria, lakini tutaeleza pia kazi za sheria ni nini na vyanzo vya sheria ni nini. Kwa hiyo karibuni sana, tutakuwa na kipindi kizuri na nyinyi mtafurahia. Sheria imeanza tangu tu mwanzo wa jamii kuwepo. Watu walipoanza kuishi pamoja, ndipo ambapo ikaonekana muhimu kuwepo na kanuni na taratibu ambazo zitawasababisha kuishi kwa amani. Sasa hivyo ndivyo ilivyotokea sheria. Sasa kutokana na msingi huo, maana halisi ya sheria ni kanuni zinazoelekeza kitu gani kifanyike na kitu gani kisifanyike. Kwa hiyo hiyo ndo sheria. Kwa sheria inatoa mwongozo wa mambo ambayo yanakubalika kufanyika na mambo ambayo hayakubaliki kufanyika. Sasa mambo ambayo hayakubaliki kufanyika ukiyatenda, sheria pia inatoa adhabu zake. Kwa huo ndo msingi wa sheria na maana halisi. Sasa nini sasa kazi ya sheria? Sheria kazi yake imegawanywa kwenye makundi kadhaa. Moja ni kutoa mwongozo, ambayo hiyo inaitwa regulatory function. Inatoa mwongozo, inaelekeza mambo gani yafanyike na yafanyikeje. Lakini kazi ya pili inakataza, kwamba kuna baadhi ya matukio yanakatazwa na sheria. Hiyo ni kazi ya sheria pia. Kwa mfano, inakataza wizi, inakataza ubakaji, inakataza mambo kadha wa kadha ambayo hayakubaliki kwenye jamii. Hiyo ni moja ya kazi ya sheria. Jambo jingine ambayo ni moja ya kazi ya sheria, inaelekeza namna ya mgawanyo wa mfumo wa kiuongozi. Uongozi ukaeje? Kwa mfano mfumo wa kiserikali unakuwaje na taratibu zake, kwamba nani ana kazi ipi na yupi ana majukumu yapi. Huo pia ni sehemu ya kazi ya sheria. Niende kwenye jambo la tatu. Vyanzo vya sheria ni nini sasa? Sheria ina vyanzo gani? Au mtu anaweza akaipata wapi sheria? Kuna vyanzo kadha wa kadha wa sheria ambako mtu anaweza akaipata, hasa jamii inapotaka kuipata sheria. Lakini msingi wa kwanza wa sheria inapopatikana ni kwenye katiba. Katika nchi mbalimbali kuna katiba, ama katiba imeandikwa au haijaandikwa. Sasa katiba ndio sheria mama. Mambo mengi ya msingi, hasa mgawanyo wa kiserikali, matawi yake, namna ya uongozi huwa imeainishwa kwenye katiba. Katiba pia inaeleza haki na wajibu wa watu, kwa maana wananchi. Kwa hiyo katiba ni moja ya msingi wa vyanzo vya sheria. Chanzo kingine cha pili ni sheria mbalimbali ambazo zimetungwa na bunge. Katika nchi yetu na hata nchi zingine, bunge ndo lina msingi au lina kazi ya muhimu ya kutunga sheria. Sasa sheria zinazotungwa na bunge ni chanzo pia cha sheria. Sheria hizo zinatoa mwongozo, zinatoa maelekezo ya maeneo mbalimbali katika jamii. Sheria hizo ndo zinasema kitu hiki kinakatazwa, kitu hiki kinaruhusiwa. Kuna sheria za makosa ya jinai, kuna sheria za mambo ya usalama barabarani, kuna sheria zinahusu mambo ya ndoa, kuna sheria zinahusu mambo ya ardhi, kuna sheria zinahusu mambo ya mirathi. Zote hizi zimetungwa na bunge. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya vyanzo vya sheria. Chanzo kingine cha sheria ni hukumu mbalimbali za mahakama. Katika mfumo wetu wa kimahakama, mahakama kuu na mahakama ya rufani ni mahakama ambazo maamuzi yake yanatumika kama sheria. Kwa hiyo yakitolewa maamuzi, ikatolewa kitu kimetolewa mwongozo kwenye hukumu, hiyo nayo inatumika kama sehemu ya sheria. Kwa hiyo maamuzi ya mahakama, hasa mahakama hizi za juu, kuanzia mahakama kuu na mahakama ya rufani, yanatumika kama moja ya vyanzo vya sheria. Chanzo kingine cha sheria ni sheria za kimila na sheria za Kiislamu, customary law na Islamic law.
Kwa mfumo wa nchi yetu, sheria hizi nazo zinatumika kama vyanzo vya sheria. Kuna mambo mengi tu, hasa kwenye mambo ya mirathi, kwenye mambo ya ndoa, vyanzo vyake wanaangalia mila zinasemaje. Vyanzo vingine wanaangalia sheria za Kiislamu zinasemaje. Kwa mfano, sheria ya ndoa, Waislamu mfumo wao ulivyo, mtu akipewa talaka tatu, manake huyo mwanamke amefukuzwa. Na kwa mfumo wetu wa sheria za nchi, hiyo talaka tatu inatumika kama ushahidi kwamba hiyo ndoa imevunjika na haiwezekaniki. Kwa hiyo unaona hapo msingi wa sheria za Kiislamu inachukuliwa kama moja ya vyanzo vya sheria zetu za nchi. Chanzo kingine cha sheria ni sheria za kimataifa. Kwenye mataifa mbalimbali kuna sheria zimetungwa katika ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo nchi yetu inachukua sheria kutoka kwenye mataifa, hasa zinazotungwa kwenye level ya kimataifa kama chanzo cha sheria. Tatolea mfano, haki za binadamu, msingi wake ni tangazo la haki za binadamu la mwaka 1948 ambalo limetolewa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tangazo hilo sisi kama Tanzania tunachukulia kama msingi wetu wa sheria. Tena bahati nzuri kwenye ibara ya 9 ya katiba yetu tangazo hilo limerasimishwa kuwa sehemu ya sheria zetu. Kwa huu ni mfano mmoja tu. Kuna sheria za kimataifa za watoto na sisi tumechukua hizo hata tukatunga sheria yetu ya watoto, lakini msingi wake umetoka kwenye sheria za kimataifa. Kwa huo, hivyo ndio vyanzo vya sheria ambavyo nimetoka kuvitaja. Ndugu mtazamaji, unaweza ukawa umepata picha sasa kwamba sheria ni nini, sheria inafanya kazi gani na vyanzo vyake ni vipi. Jambo la mwisho kwa kipindi cha leo ambalo nizungumzie ni mfumo wetu wa kimahakama, ili watu pia wauelewe. Tunapoeleza msingi wa sheria ni vizuri pia wakaelewa mfumo wa kimahakama. Kwetu sisi Tanzania, mahakama yetu iko ya juu kabisa ni mahakama ya rufani. Na hii mahakama ya rufani ni moja kwa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Maana yake ni kwamba mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana kwenye mahakama ya rufani. Ngazi ya pili kushuka chini ni ngazi ya mahakama kuu. Sasa hii mahakama kuu imegawanyika. Kuna mahakama kuu ya Zanzibar na kuna mahakama kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo mahakama kuu, chini ya mahakama kuu kuna mahakama ya hakimu mkazi na kuna mahakama ya wilaya. Hizi mahakama za hakimu mkazi na mahakama ya wilaya kiwango chake, uwezo wake unafanana, ila zinaitwa ya hakimu mkazi, eneo lake linaanzia mkoa au eneo jingine lolote litakalo limetangazwa na jaji mkuu. Kwa mfano, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliyopo Dar es Salaam inachukua kesi za Dar es Salaam, inachukua kesi pia za mkoa wa Pwani. Kwamba inaitwa mahakama ya hakimu mkazi, lakini inaweza ikasikiliza kesi hata za mkoa mwingine kutokana na jinsi ambavyo jaji mkuu amezipa mamlaka. Hivyo hivyo mikoa mingine, mahakama ya hakimu mkazi inakuwa na mamlaka kwa mkoa husika. Kama jaji mkuu akiona anataka iongezee eneo, basi anatoa amri ambayo inaongezewa eneo. Mahakama ya wilaya kama ambavyo inajieleza, uwezo wake wa kusikiliza mashauri ni kutokana na wilaya husika. Baada ya mahakama ya wilaya kuna mahakama za mwanzo, na uwezo wa mahakama ya mwanzo unasikiliza kesi kutokana na wilaya husika. Mahakama ya mwanzo inaitwa mahakama ya mwanzo, lakini ina mamlaka ya kusikiliza kesi wilaya nzima. Ikitoka wilaya yote inapelekwa mahakama ya mwanzo. Kesi zipi sasa zinaweza kupelekwa mahakama ya mwanzo, zipi zinaweza kupelekwa mahakama ya wilaya? Kwa sheria yetu ilivyo, kesi yoyote ile inayohusiana na mambo ya mirathi au ya ndoa inaweza kupelekwa mahakama ya mwanzo. Na mahakama ya mwanzo inasikiliza kesi kwa misingi ya, hasa ikiwa mirathi, inasikiliza kesi kwa misingi ya Kiislamu au ya kimila. Ikiwa inahusisha Mkristo, Basi hawezi akafungua kesi mahakama ya mwanzo, anatakiwa akafungue mahakama ya wilaya au mahakama kuu. Kwa kesi za ndoa, tukipata muda tutaelezana kuhusu utaratibu wa ndoa kabisa, lakini kwa kesi ya ndoa mahakama zote kuanzia ya mwanzo mpaka mahakama kuu zina mamlaka. Mtu kama ana mgogoro wa ndoa anaweza akaenda mahakama yoyote, lakini awe tu amefuata taratibu za awali. Kwa uwezo wa kifedha, kwa sheria yetu ya sasa hivi, kwa madai yoyote yaliyo chini ya milioni 30 yanasikilizwa mahakama ya mwanzo. Yakiwa juu ya milioni 30 mpaka milioni 100 yanasikilizwa na mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi. Tena imeenda mpaka milioni 150. Mahakama ya mwanzo mpaka mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi, inategemeana na hilo tukio limefanyika maeneo gani. Kwa ikizidi hapo, hilo shauri la madai linapaswa kusikilizwa mahakama kuu. Kitu ninapohitimisha, kitu cha mwisho ni mgawanyo sasa wa kesi, kwa maana ya wa sheria. Sheria inazigawanya kesi katika magurupu mawili makubwa. Kuna kesi za madai na kuna kesi za jinai. Za madai zinahusiana na mgogoro wa mtu na mtu. Za jinai ni zile kesi au yale mashauri ambayo yanahusisha mtu anakiuka kitu kilichokatazwa na sheria. Kwa hiyo anakuwa anafahamika kwamba huyu amevunja sheria, kwamba sheria imekataza kitu, mtu anakivunja. Ikifanyika hivyo, huyo mtu anakamatwa na polisi au anafikishwa polisi, na polisi wanaanza hatua za kupeleleza jambo hilo. Wakipata ushahidi wa kutosha, wanapeleka mahakamani. Kwa hiyo huo ndo mgawanyo mkubwa wa mashauri ya jinai na ya madai. Ndugu watazamaji, kwa leo tuishie hapo. Kipindi chetu kijacho tutajifunza zaidi kwenye mambo ya sheria. Uelewe tu kwamba sheria ni mkasi, ukijikunjua unakukata. Asanteni, nashukuru sana.